عليه وسلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Asema muallif rahmatullahi alayhi al-istihadha, asema taarifuha hi istimrar nuzul ad-dam wa jaryanihi fi ghairi awanihi au awani. Taarifu yake ni sema kuwa ni damu ambayo inatoka kwa mwanamke kwa siku ambazo si siku zake za kawaida. Tunajua kama tulivyosema katika durusi iliyopita kwa maumbile ya kibinadamu ni kuwa mwanamke akifika umri wa kubaleghe anatoka na damu kila mwezi, na ni yale mayai ambayo katika rahim yake inatengenezwa, kisha kama haikufertilize inavunjika na inatoka kama damu mpaka wakati atakapofika uzeeni katika umri wa menopause, kisha ndio damu hiyo inasimama. Na kama tulivyotaja katika darsa iliyopita kuwa hata akifika katika umri wa menopause kisha akatokea damu, maulama rahmatullahi alayhim wakasema kuwa ni damu ya hedhi. Asema almustahadha laha thalatha halat. Mwanamke ambaye anatoka damu ya istihadha anakuwa katika hali tatu. Asema hali ya kwanza, takuna muddatul haidh maarufa laha qabla alistihadha. Ni yule ambaye muda wake wa hedhi inajulikana kuanzia alipo baleghe, siku zake mfano ni siku 5. Kwa hivyo kila mwezi yeye siku zake ni 5 au 7 au so. Asema wa fi hadhihi alhala tu'tabar hadhihi almudda alma'rufa ya muddat alhaidh. Katika hali hii inajulikana kwa zile siku ambazo ameingia katika siku zake za hedhi, kama ni siku 5, basi baada ya siku 5 ndio inahesabikana kwa hiyo ni istihadha. Walbaqi istihadha. Lihadith Ummu Salama radhiallahu anha annaha istaftat an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi imra'atin tuhraqu ad-dam faqal litanzura qadru al-layali wal-ayyam allati kanat tahidhuhunna wa qadruhunna min ash-shahr fatada as-sala thumma litaghtasila walitastathfira thumma tusalli. Katika hadithi hii ya Ummu Salama radhiallahu anha, alipokuja kuulizwa na moja katika masahaba, kisha kama ilivyokuja katika ile riwaya nyingine ni Hamna binti Jahsh au kadha, akaja kwa Ummu Salama radhiallahu anha kumuuliza, kisha Ummu Salama akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuulizia yule mwanamke wa kisahaba. Na mwanamke huyu alikuwa akitokwa damu au akivujwa damu. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Ummu Salama ili amwambie yule mwanamke, litandhura qadru layali wal ayami allati kanat tahidhuhunna, ataangalia yale masiku na michana ambayo kawaida yake alikuwa akiingia katika siku zake za hedhi, na atakadiria katika mwezi. Maumbile ya wanawake ni tofauti tofauti. Mathalan katika kalenda mwezi huu alipata kuanzia tarehe 1, 2 mpaka 5. Kisha mwezi ujao pengine itasonga, ataanza kupata katika tarehe 3 mpaka plus 5 mpaka tarehe 8, pengine baada ya mwezi huo plus 3 and so on so forth.
Kulingana na maumbile ya yule mwanamke, family lineage yao, chakula anachokula, umri, ikiwa ni mgonjwa au nasiha yake na kadhalika. Asema fatada as-sala, atawacha sala, thumma litaghtasila, kisha ataoga na atajifunga vizuri, thumma tusalli, kisha atasali. Rawahu Malik wa Shafi'i wal khamsa illa Tirmidhi. Asema hadithi imepokewa na Imam Malik katika Muwatta taban, wa Shafi'i wal khamsa illa Tirmidhi. Asema qala al-Khattabi rahmatullahi alayhi hadha hukmu al-mar'a yakuna laha min ash-shahr ayyam ma'luma. Hii hukmu na yule mwanamke ambaye siku zake zinajulikana. Kama tulivyotaja katika darsa iliyopita, kuna wanawake wengine wanaitwa mu'tada, yani ada yake kila mwezi kuanzia alipobaleghe ni siku 5, siku 5, siku 5 au siku 7, siku 7 au so. Mwingine anaitwa mumayiza. Mumayiza ni yule ambaye hana siku maalum. Mwezi huu atakuwa siku 5, mwezi mwingine siku 6, mwezi mwingine siku 3, mwezi mwingine siku 7. Huyo aitwa mumayiza. Kwa hivyo atatofautisha ile sampuli ya damu kama katika hii sampuli ya pili. Kwa hivyo hii ya kwanza wakastadil maulama rahmatullahi alaihim kwa hadithi ya Ummu Salama. Sampuli ya pili, ayastamira biha ad-dam wa lam yakun laha ayyam ma'rufa, ni yule ambaye anatoka damu hana siku maalum. Siku nyingine kama tulivyosema siku 5, siku nyingine siku 6, siku nyingine siku 3, siku nyingine siku 7. Tamam. Imma liannaha nasiyat adataha, imma kwa sababu amesahau ada yake, au balaghat mustahadha, au ni kwa sababu yuko hali hii ya ugonjwa. Istihadha ni ugonjwa. Asema wala tastati tamyiz ad-dam al-haidh wa fi hadha al-hala yakunu haidhaha 6 ayyam au 7 ayyam. Huyu itakuwa siku zake ni siku 6 au 7. Baada hapo basi asema ala ghalibu adati nisa, kwa sababu ya ada ya wengi, majority of women, inakuwa hapo siku 6 7, siku 6 7 kama tulivyosema, kulingana na family lineage yao, kwa sababu ni hereditary, ama umri au mgonjwa ama anasiha, vyakula anavyokula, environment aliyoko and so on so forth. Kuna tofauti kwa environment ya baridi na environment ya joto. Kuna tofauti ya mwanamke ambaye yuko malnutrition au mwanamke ambaye yuko nasiha ya sawa sawa na kadhalika. Asema hii ni lihadithi Hamna binti Jahsh radhiallahu anha qalat, asema Hamna binti Jahsh ni mume wake nani? Nani mume wake Hamna binti Jahsh? Hamna binti Jahsh ndugu yake Abdullah bin Jahsh, sio? Nani mume wake? Sahaba wa kwanza kuja Madina kufundisha watu aitwa nani? Aliotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ambassador wa kwanza, Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair, tamam, radhiallahu anhu, wallahu a'lam. Tayib, asema wala tastati' tamyiz damu al-hay. Tayib, asema لحديث حمنة بنت جحش رضي الله عنها قالت كنت أستحيض حيضة شديدة كثيرة فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم أستفتيه Wa akhbarahu fawajadtuhu fi bait ukhti Zainab binti Jahash. Tamam. Nilikwenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Hamna binti Jahash radhiallahu anha, nikampata kuwa yuko katika nyumba ya ukhti yangu Zainab binti Jahsh. Tamam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake wawili waitwa Zainab, moja Zainab binti Jahsh, mwingine Harun. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wawili waitwa Zainab, sio? Mmoja aitwa Zainab binti Jahsh, huyu mwingine Zainab homework. Abdul Malik, hiyo homework yako ya wiki ijayo. Wiki iliyopita ilikuwa na homework gani? Tayib. Watu lazima wajue sera Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Watu wajua sera za watu wengine ama Mo Salah and so on so forth, lakini watu watakana wajue sera za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Sababu masahaba ndio role model zetu, sio? Zainab binti Jahsh ndugu yake Hamna binti Jahsh. Tamam? Naam. Naam. Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndio. Zainab mume wake akamwoa nani? Saidna Uthman ibn Affan. Zainab, Ruqayya, Zainab, Fatima, hao ni binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nasema mke wake, bibi yake, wife wake. Siseme binti yake. Tamam? Huyu mmoja aitwa Zainab. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wangapi? 9 kwa wakati mmoja katika umri wake. Vipi nyinyi bana? Wasikia njaa? Naam Sheikh Kariuki. Naam Sheikh Hassan, 11 na jaria wangapi? Wawili, wote 13, sio? Jaria nani na nani? Maria al-Qibtiyya na nani? Sheikh Juma Amir si anafundisha watu sira au amkai katika darsa ya sira? Wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam 11 katika umri wake. Katika wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9. Si wengine wamekufa? Kama mfano Bibi Khadija radhiallahu anha, sio? Wakati Bibi Khadija radhiallahu anha Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaoa mke yote. Tamam? Kwa wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9, lakini katika umri wake alioa wake 11. Tumefahamiana? Na jaria wawili. Mmoja nani? Maria al-Qibtiyya, na wa pili homework ya pili hiyo. Tayib. Watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibrahim, Qasim, wavulana mwanzo. Haya, Ibrahim, Qasim, Abdallah. Haya, wasichana Fatima, Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum. Tamam? Wasichana Zainab, Fatima, Ruqayya, Umm Kulthum. Wavulana Ibrahim, Qasim na Abdallah. Tamam? Wote walikufa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, ila mmoja peke yake ndio aliyomzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani? Fatima radhiallahu anha. Alikuwa ameolewa na nani? Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Tamam? Tayib, asema Waislamu lazima tujue sira yetu, sio? Kwa sababu tukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tutaweza kumuiga, na our role model ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Tamam? Na masahaba. Na Muislamu lazima awapende masahaba wote. Muislamu ni lazima awapende Masahaba wote akiwapenda ndio ataweza kuwafuata. Mtu umfuata yule ambaye anampenda, sio? Hata utaona vijana yule anayempenda katika footballer au nani au nani, anamwigiza nguo, anavaa ile nguo ambayo timu yake anapenda, sio? Watu wengine wanapenda Manchester, vaa jazi ya Manchester, wengine wanapenda Arsenal, wanavaa and so on so forth, sio? Alafu unaigiza hata style ya nywele pengine anaigiza and so on so forth. Sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo itabidi tumuigize katika style zake zote, sio? Style yake ya kumuamala na watu, style yake anavyoishi na wake zake, style ya anavyoishi na majirani, style yake ya uaminifu and so on so forth, sio? Na huwezi ukamjua mtu mpaka umsome, sio? Kwa hivyo itabidi tusome sira ya Mtume alayhi salatu wassalam na tarikh ya masahaba. Sira ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tarikh nani? Ya masahaba. Tamam, wallahu a'lam. Tayib, asema lihadithi Hamna binti Jahash radhiallahu anha qalat kuntu astahidh hidha shadida kathira, ay, nilikuwa nikitoka damu ya istihadha nyingi tena kwa nguvu. Fajitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, astaftihi, nikitaka kumuuliza, nikitaka fatwa kutoka kwake. Asema fawajadtuhu fi baiti ukhti Zainab binti Jahash, nikampata kwa nyumba ya ukhti yangu Zainab binti Jahash. Qalat faqultu ya Rasulullah inni astahidhu hidhatan kathiratan shadida, mimi natoka na hedhi nyingi tena nzito. Fama tara fiha, nini hukumu yako, onaje? Asema famanani as-sala was-siyam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanikataza kuswali na kufunga. Waqad mana'tani as-sala was-siyam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanikataza kuswali, akanikataza kufunga. Tamam, tumesoma kuhusu mwanamke ambaye yuko katika hedhi, sio? Tukasema mambo saba hafai kufanya. Tamam? Mzee Musa yuko wapi? Tayib. Asema mambo saba ni mambo gani? Mwanzo kuna mambo matano mtu akiwa katika janaba hafai kuyafanya, sio? Naam, Harun. Maksi fil masjid. As-sala, huwezi kuswali mtu uko katika janaba, huwezi kuswali. Kufunga. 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 Kusoma Qur'an. Ewa. Naam, Abdul Malik. Bado mbili Sheikh. So toa sauti. Kubeba Qur'an na kushika. Bado moja. Taban masala khilafia. Bado moja. Sheikh, tusoma darasa lililopita bana. Mtu awezi akiwa katika hali ya janaba hawezi kuswali. Tamam, tabidi aoge kisha ndio asali. Hakuna maji, tabidi atayamam kisha asali. Taib. Ya pili kasema ufai kusoma Qur'an, khilaf baina ulama akiwa yuko katika hali ya janaba, tamam, mwanamume au mwanamke hawezi kubeba msahafu wala kushika msahafu akiwa katika hali ya janaba. Tamam. Huwezi ukakaa ndani ya msikiti ukiwa katika hali ya janaba, itabidi uoge alafu ndio uje. Kupita au kuchukua ufunguo au kitu cha dharura na kadhalika.
Moja ya mwisho tawaf, Sheikh bana, waweza ukatufu kama huko tahar, tabidi uoge. Tamam. Haya, hii ni kwa mwanamume na mwanamke, sio? Haya, kwa mwanawake ambao wako katika hali ya nifas na hedhi imezidi mbili, hizi 5 plus 2 itakuwa 7. Nini? As-saum na nini? Sala si tulichosema katika hizi 5 plus 2, moja ni saum, hii ni khas kwa mwanamke, na ya pili alwatu, jima. Tamam. Yasaluna an alhaidh wal an almahidh qul huwa adha fa'tazilu an-nisa fi almahidh. Tamam. Tukasema mahidh ni masdar mimi, masdar mimi tufidu almakan wa zaman, wakati na pale pahali. Tamam. Tayib, asema famana'atani as-sala was-siyam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanikataza kufunga, kuswali na kufunga. Faqala, akasema anati laki al-kursuf fa innahu yadhhabu ad-dam. Weka kursuf. Kursuf manake ni pamba, jifunge, fa innahu yadhhabu ad-dam. Qalat huwa akthar min dhalik, akamwambia inatoka zaidi ya hivyo. Qala fatalajjami qalat inma athja thajja, inatoka kwa nguvu. Faqala saamuraki biamraini ayyuhuma fa'alti faqad ajzaa anki min al-akhar fa in qawaiti alayhima fa anta a'lam. Faqala laha innama hadhihi ruqda min ruqadati shaytan fatahidhihi 6 ayam ila 7 fi ilmu Allah thumma ightasili hatta idha ra'aiti annaki qad taharat wastanqaiti fasalli 24 laylan au 23 laylan wa ayyamaha wasumi fa innaha dhalika yujziuki. Mpaka mwisho wa hadithi. Asema nitakupatia hali mbili. Hali ya kwanza ni kuwa ukiona hii damu fasalli 24 laylan au 23 laylan wa ayyamiha, utaswali siku 24 au 23, wasumi, na hivyo hivyo utafunga. Kwa hivyo ikiwa mwanamke anasali siku 24 au 23, itakuwa siku zake ni siku ngapi? 6 au 7. Tamam? Siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fasali, utasali na utafunga, wasumi, fa inna dhalika yujziuki, hiyo kutosheleza. Wakadhalika faf'ali fi kulli shahr kama tahidh an-nisa, hivyo hivyo utaendelea kama vile ada ya wanawake wanavyokuwa, wakama wanapo tahirika katika miqati zao, katika nyakati zao. Wakiingia katika siku zao za mwezi utafuata, na wakitahirika kama vile wanawake wengine wanavyokuwa. Asema wa in qawaiti ala an tuakhiri dhuhur wa ta'jili al-asr, katika hali hii waweza ukaakhirisha sala ya dhuhur na ukatanguliza ukaleta mbele sala ya asr. Fataghtasilina thumma tusallina dhuhur wal asri jamia. Ukiwa katika hali hii tamam, Utajiosha vizuri, sio kuoga, utajiosha, utajifunga vizuri, kisha utaakhirisha sala ya dhuhur na utaleta mbele sala ya asr. Tamam, hii ni sampuli ya jamu. Thumma tuakhirina almaghrib wa tuajilina alisha, kisha utaakhirisha sala ya maghrib na utaleta mbele sala ya isha. Thumma taghtasilina wa tajma'ina baina salataini, kisha utajiogesha, utajiosha na utajumuisha baina ya sala mbili. Fafali, hivyo ndio tutakavyofanya. Fataghtasilina maa alfajri wa tusallina, kisha ikifika wakati wa fajr utajiosha vizuri na utasali. Fakadhalika fafali wasalli wasumi, hivyo ndio utakavyofanya, utaswali na utafunga. In qudirat ala dhalika, ikiwezekana hivyo. Asema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, wa hadha ahabbu al-amrayn ilayya, na hii ni bora katika haya mawili ni I prefer this one. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi. Qala hadha hadithun hasan sahih. Hadithi imepokewa na Imam Ahmad katika musnad yake na Abi Daud na Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi rahmatullahi alayhi akasema kwa hii ni hadith hasan sahih. Katika hadithi hii ya Hamna kuna faida kadha wa kadha. Miongoni mwa faida kuwa kuna tofauti baina istihadha na hedhi. Kama katika darsa ile iliyopita tulizungumzia kuwa kuna tofauti baina madhi na wadi na madhi, sio? Pia kuna tofauti baina ya hedhi na istihadha. Mwanamke akiwa katika hedhi hafai kuswali, hafai kufunga, na yale mambo mengine ambayo tumeyataja, kusoma msahafu, kubeba au kushika msahafu and so forth. Tamam. Na tukazungumzia kwa khilaf baina ulama kuhusu mathalan msichana yuko katika tahfidhul Quran na siku zake siku 7, je, atasoma siku 7 au so and so on so forth. Tamam, tumezungumzia kwa urefu, haina haja kurepeat. Almuhim ni kuwa akiwa katika siku zake za mwezi hafai kufunga, hafai kuswali. Tamam, huyu ambaye yuko katika hedhi akisha kutahirika ataoga, atafunga, atasali. Huyu mwingine yuko katika istihadha, ni damu ambayo ni ya ugonjwa, sio ile damu ya kawaida. Tamam, huyu atafunga na atasali, lakini tofauti yake ni kuwa kila wakati wa sala atajiosha, sio kuoga, atajiosha kila wakati wa sala atajiosha. Kwa hivyo kama alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akifika wakati wa dhuhur atajiosha vizuri, atajifunga vizuri pad, alafu pale pale atatawadha hapo hapo atasali. Mathalan sasa hivi mtu ameenda haja akatawadha, kisha ameshika udhu wake mpaka asr, si atasali udhu ule ulotawadha kuanzia dhuhur, sio? Hata hujavundika udhu mpaka magharib utaendelea kuswali, hata isha utaendelea kuswali. Lakini mwanamke katika hali hii kila wakati wa sala itabidi atawadhe upya. Kwa hivyo, lakini kwa sababu ya uzito, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ruhusa ya kufanya jamu. Jamu yaitwa jamu saria. Jamu saria ni kuwa ile sala ya dhuhur atachelewesha mpaka akhir alwaqt, kisha atakimu atasali salatu dhuhur, kisha imeingia asr atakimu atasali salatu al-asr. Maghrib na isha hivyo hivyo ataakhirisha mpaka akhir waqt wa maghrib, atasali maghrib, kisha atakimu atasali isha. Jamu, kuna jamu nne Sheikh Harun, moja ya ugonjwa tushataja, kwa hivyo usitaje tena. Jamu nyingine ya mvua, kukiwa na mvua nzito, watu hawezi kuja kuswali, wakaenda nyumbani, kisha mvua inanyesha wakarudi tena. Kwa hivyo wasikose fadhila ya jamaa, watasali dhuhur na asr au maghrib na isha, kisha wakaenda zao majumbani. Ruhusa tumepatiwa. Ingine safar, Safari, kwa sababu ya uzito wa safari tukaruhusiwa kufanya jambo. Ya mwisho khauf. Ahsan, sala khauf. Kwa hivyo ya maradhi hii moja, maradhi istihadha, au maradhi mengine wanaume. Hii ni mwanamke, hakuna mwanaume anashikwa na istihadha, sio? Hii mwanamume, mwanamke, hii mwanamke, mwanamume bawasir, ndio tasallul baul. Tamam. Mtu maskini mgonjwa hawezi kuzuia mkojo, au amefanya operation ya kidney, ya prostate, ya nini, yuko na ile abdominal bag, au mgonjwa mwingine anaruhusiwa kufanya jamu, sio? Kwa sababu ni uzito kwenda theater.
Yule ambaye ataenda theater na wakati wa swala ama anaingia dhuhur labda asri.
Asante. Mtu anaingia theater, tamam. Theater itaendelea operation masaa matatu manne, tamam. Ni udhur wa kisheria, sio? Hata akipata fahamu bado atakuwa bado yuko disoriented. Anafanya kufanya jambo hata yuko mjini, sio lazima yuko safari, sio? Tasallulu arih. Kuna watu wengine maskini wako na ugonjwa hawezi kuzuia upepo kushuta, hawezi. Tamam. Sio jamaa amekula mudhokoi mingi alafu anza kupiga mabomu mabomu ovyo ovyo au kidheri. Ni mgonjwa maskini, ni mgonjwa, tamam. Kwa hivyo atatawadha hapo hapo, atasali yote inayotoka amesamehewa, lakini kwa sababu gani? Ya ugonjwa. Tumefahamiana? Na magonjwa mengineyo. Sasa huyu kwa sababu ya ugonjwa, huyu mwanamke atajiosha vizuri, atajifunga, kisha atatawadha, atasali dhuhur na asr. Kisha ikifika kwa sababu kila sala aende tena akajioshe tena ajifunge, ila inakuwa uzito, sio? Alafu maghrib na isha hivyo hivyo. Ikifika maghrib atajiosha vizuri, atajifunga, atatawadha, atasali hapo maghrib na isha. Fajr huko pia atafanya hivyo hivyo, atajiosha, sio kuoga. Tamam. Kama ile hadithi ya Miqdad ibn al-Aswad radhiallahu anhu alikwenda kumuulizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu madhi. Kuntu rajulun madhaan, akasema mimi nilikuwa natoka madhi sana. Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Ikawa lakini naona uzito kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu mambo ya ndani, sio kwa sababu ya manzila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake, sio? Tukasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahusiana vipi na Sayyidina Ali radhiallahu anhu? Moja ni cousin Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib. Tamam? Kwa hivyo babu yao ni moja, wao ni cousin. Mtu kwa cousin kumuuliza maswali hakuna shida, lakini father in law alikuwa ni father in law wake, sio? Huwezi ukaenda kumuuliza maswali mengine father in law au vipi? Sasa akawa ni uzito kwenda kumuuliza. Kwa hivyo akamtuma Miqdad bin Asad radhiallahu anhu kwenda kumuulizia swali. Tamam, ndio akamwambia kuwa utaosha dhakar na khisiyatain. Kwa hivyo mtu akiwa anatoka na madhi ataosha tu dhakari yake na khisiyatain, ile balls mbili. Kisha kama pahali popote imeingia, aidha kwenye nguo ya ndani ama katika mwili, ataosha tu, kisha tatawadha, sio lazima kuoga. Tamam. Sayyidina Ali radhiallahu anhu alikuwa afikiria kwa lazima aoge, na ilikuwa wakati wa baridi, nasema nasikia kama mgongo wangu unataka kuvunjika. Mtu kuoga kila wakati wakati wa baridi inakuwa taklif, sio? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia atajiosha, mtu atajiosha. Tamam. Kwa hivyo mwanamume akiwa anatoka na madhi itabidi ajioshe, lakini haogi, kisha atawadhe. Tamam. Mwanamke akitoka na istihadha atafanya nini? Atajiosha, sio kuoga.
Sio kila wakati atakuwa akiogaoga wakati, itakuwa taklif, sio? Kila wakati wa sala naoga, kila wakati wa sala naoga. Atajiosha tu, atatawadha na atasali. Tumefahamiana? Taib. Asema sampuli ya tatu, an la takuna laha ada walakinaha tastati tumayiz damu alhaidh an ghairihi. Time imeisha. Kuwa aina ya tatu ni kuwa hana siku maalum, walakinaha tastati tumayiz damu alhaidh min ghairihi, lakini aweza kutofautisha damu ya hedhi na ile damu nyingine. Wa fi hadhihi hala ta'mal bitamyiz. Hivi ata katika hali hii atatofautisha kama ilivyopokewa lihadithi Fatima binti Abi Hubaysh, hadithi iliyopokewa na Fatima binti Hubaysh annaha kanat tastahadh, alikuwa akiingia katika hali yake ya istihadha. Faqala laha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idha kana damu alhaidh fa innahu aswad yu'raf, ikiwa ni damu ya hedh ni damu nyeusi ambayo yajulikana. Fa idha kana kadhalika faamsiki ani sala, fa idha kana al-akhar fatawaddai wasalli fa innama huwa irq waqad taqaddama. Asema idha kana damu alhaidh fa innahu aswad yu'raf, ikiwa ni damu ya hedhi ni damu nyeusi yajulikana. Fa idha kana kadhalik, ikiwa basi ni hiyo, faamsiki ani sala, hutoswali. Fa idha kana al-akhar, ikiwa ni damu ile nyingine ambayo si hiyo nyeusi iko na harufu ambayo yajulikana, fatawaddai wa tusalli, utatawadha utaswali. Fa innama huwa irq, hiyo ni kishipa. Tamam, tukasema miongoni mwa tibu nabawi mtu katika kutibu aweza kuwa ni medical case na aweza kuwa sio medical case, ni mambo shetani wameshika mshipa, takana asome ruqya. Alafu katika tibu nabawi yasema kuwa utachukua ule mkia wa kondoo utaukata sehemu tatu. Tamam, sehemu ya kwanza itawekwa katika moto mpaka ideuke, alafu asubuhi ala rek, kabla hajatia riski mdomoni anywe pa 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 pa. Siku ya pili ile sehemu ya pili tatia katika friji au nini au hifadhi. Siku ya tatu amalizie lile kia lile lote, ataligawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza siku ya kwanza, sehemu ya pili siku ya pili, sehemu ya tatu siku ya tatu. Lakini taban kuna watu wengine wanaume hata wanawake ni wako na allergy ya kondoo. Kwa hivyo mwanzo angalie kama yuko allergic or no or not, eh? Lakini moja katika tib ni hivyo. Alafu asomewe na ruqya kwa sababu huenda ikawa ni katika shetani. Ama nyingine ni mambo ya kidaktari, atakwenda kwa daktari na inshallah atatibiwa. Asema ahkamuha ya mwisho kumalizia, annahu lilmustahadha ahkam, kwa mwanamke ambaye yuko katika hali ya istihadha kuna hukumu zake. Ya kwanza, annahu la yajibu alayha alghusl li shay'in min as-sala wala fi waqti min al-awqat illa marratan wahida. Yeye ana hukumu ya kuoga kuwa kila wakati aoge, ataoga ile ya kwanza basi, na kila wakati atakuwa anaji ile wakati akishakutahirika akishakuoga basi kila wakati atakuwa anajiosha tu na anatawadha. Ya pili, annahu yajibu alaiha alwudu likulli sala, inampasa kutawadha katika kila sala, sio kama wengine. Tamam, kama katika tulivyosema katika hukumu ya tayammum, kuhusu tayammum, kila wakati wa sala ya fardhi utatayammum tena upya, sio sala gani ya fardhi. Ama ya sunna thumma tawaddai likulli sala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii tuliyotaja. Ya tatu, an taghsila farjaha qabla alwudu, ataosha Sehemu yake ya siri kabla udhu, kisha atajifunga vizuri na pad uso, kisha ndio atatawadha. Ya nne, alla tawadha qabla dukhuli alwaqti inda aljamhur, hatotawadha kabla ya wakati, atatawadha wakati atakakuswali ndio atatawadha, kama ndio msimamo wa jamhuri ya ulama rahmatullahi alayhim. Asema ya tano, annahu yajuzu lizawjiha an yataaha, yafaa kwa mumewe kumwingilia kimwili na kadhalika taban, lakini ataangalia hali yake ya kisiha na afya na kadhalika. Ya mwisho, annaha laysa hukmu tahirat fatusalli wa tasumu wa ta'takifa wa taqra alquran wa tamussu almushaf, anna laha hukmu tahirat, yeye yuko katika hukmu ya wanawake ambao wako tahara. Kwa hivyo yafaa kuswali au atakikani aswali, afunge, yafaa kufanya kukaa itikaf, wataqra alquran, watamussu almushaf watahmiluhu, kushika msahafu, kusoma Quran, kushika mashaf, kubeba mashaf, na ibada nyingine zote yafaa. Wallahu aalam. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Naam, kama
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني.